One, two, go.
Aha. Ya, ni MC Fred hapa na tumekuletea interview ingine kubwa sana. Tuko na msanii mwenyewe Ten Balls mwenyewe, tunampatia time at least atuambie, ajiintroduce tu mwenyewe.
Yo, yo, ni 10 Balls aka Mr. Shakala aka Tiger Mnyama aka Simba wa Kenya aka wa Yuda. Hala baby. Nimetulia. I'm right here baby. Siende sehemu.
Sawa, tukiendelea bwana Ten Balls, hapo nyuma 2018, 2019 ilikuwa tunakusikia sana na yenyewe ukaenda ukapotea.
Yeah.
Watu wameuliza Ten Balls, Ten Balls ako ndio, lakini si vile tulikuwa tunamsikia hapo nyuma.
Yeah.
Ni wewe mwenyewe unaweza tueleza hapo.
Guys, sikupotea lakini unajua ukikuwa bilionea hauwezi kudili na kitu kimoja sana, kwa sababu bilionea waga una vitu vingi sana vya kufanya. Safari, traveling za huku na pale, unajua, so unaweza kuta kama nikiamka labda niko Alabama, eh? Utakuta sasa nikitaka kuja Kenya hapa kwa hawa mang'ombe wangu unakuta naenda South Africa, nimeitwa meeting ama nimeenda Cuba. So ni hali za kutembea sana na za kufanya biashara mizunguko ya hapa na pale, lakini pia bado kazi nilikuwa naachia. Sikukuwa kwa media sana, nilikuwa chini ya maji, but kazi nilikuwa naachia. Wale ambao wamesubscribe kwenye YouTube yangu kama Ten Balls wanajua kuna nyimbo nyingi sana hapo ambazo na haiwezi pita one month bila kuachia nyimbo bro. Yeah, lakini kwenye media kweli nilipotea kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingine.
Yenyewe hiyo ni kweli manake. Kwa hivyo sasa ni wewe mwenyewe utuambie umerudi officially ama ni bado ni biashara zingine?
Nimeshatimiza lengo la kukuwa bilionea. So sasa nimerudi kwenye mziki zaidi, maana mziki unajua hapa East Africa mziki mara nyingi haulipi vile, unanielewa? Usione kama hawa akina MRG wanatumia mali zao za urithi, wanadhani labda wanapotosha watu labda ni mziki. No. Media zinatusapoti, makampuni inabidi zitusapoti, unaelewa? Kwa sababu sisi wanamziki ama mziki ni system. Mziki ni kitu ambacho kiko kwenye life ambayo inaburudisha, inaelimisha na inakufanya unakuwa na positive energy. So lazima makampuni yajitokeze kuinvest, lazima watu wajitokeze kuinvest. So kwa vile bado industry yetu iko teketeke, ndio maana nilikuwa busy na vitu zingine, lakini sasa nimerudi rasmi, I'm here na nimeachia EP.